Ni katika eneo la Mitume ambapo tunawapata vijana hao wenye nywele za kirasta wakiwa katika pilikapilika zao za kutafuta pato. Si jambo la kawaida kwa watu wa mtindo huu wa nywele kushiriki katika kazi hii ya sulubu. Kundi hili lina miradi mbalimbali kwa madhumuni ya kusaidia jamii, kando na kukimu mahitaji ya familia zao.
It's a calling from God, it's a biblical call. Manake sisi tulikuwa pale tuweze kunufaisha wale less fortunate, wale wasiojiweza.
Hata hivyo, kando na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, kundi hili pia linatumia fursa hii kuondoa dhana inayohusisha watu wa nywele za rasta na uovu.
Hata God mwenyewe ali give Adam Eve ili tuweze kuwa na creation. Sasa sisi tulipenda kuwa na kitu ya kugive vile command ya God ilitaka.
Ni miradi yenye changamoto nyingi za aina yake, ikiwemo gharama ya juu ya kusafirisha mchanga, dawa ya kuku na vilevile kukosa uwanja maalum ya kutekeleza kazi zao. Kundi hili halijakufa moyo kutenda wema.
Kwa uwezo Mwenyezi Mungu, one day one time tutafanikiwa, tutakuwa na hivi vifaa vyote na mambo yatakuwa sambamba.
Lakini tulitaka kujua ni nini haswa kilichowachochea kufuga nywele hizi. Kulingana na Dickson Amkoa, nywele hizi ambazo amefuga kwa zaidi ya miaka 20 zinampa mwelekeo katika maisha yake.
Kama tuna kitu mbaya inaweza tokea ama inani protect kwa ile kutenda mabaya ama kufanya maovu, kwamba nikikumbuka niko na nywele na mrasta style kaa hivi, inakuwa rahisi sana kuepuka hizo makosa.
Sasa wanautaka umma kutowatenga watu hawa katika jamii na vilevile kuitaka serikali na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kushirikiana nao katika kampeni zao. Licha ya marasta hawa kutumia mbinu hii kujipatia mkate wao wa kila siku, pia wamejitolea kimasomaso kuwafunza vijana katika eneo hili la Mitume kufanya kazi ili kujipatia mkate wao wa kila siku. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.